Kwa dakika hizi chache nataka tujadili mada mzito sana yenye umuhimu mkubwa sana katika zama hizi tunazoishi. Jambo la kwanza, kuporomoka kwa maadili. Jambo la pili, kupotea kwa upendo wa dhati. Jambo la tatu, kupungua kwa hofu ya Mungu. Ni mambo ambayo yanaumiza sana jamii nyingi duniani. Huu hapa ni mjadala wa kina tukitumia misingi ya kidini, hekima za kale na mitazamo ya wasomi wa kisasa. Jambo la kwanza, chanzo cha haya yote, chanzo cha tatizo ni mapenzi ya dunia. Hubu dunia rasi kul khatia. Mapenzi ya dunia ndo kichwa cha maovu yote. Moja ya sababu kuu ambazo lilielezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kuingia kwa wahani katika nyoyo za watu. Ni hadithi ndefu kutoka kwa Thaubani radhiallahu anhu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yushikul umam an tadaa alaikum kama tadaa akalatuhu ila qasa'atiha. Hadithi ni ndefu. Imepokewa kutoka kwa Thaubani radhiallahu anhu, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zinakaribia umma, mataifa mbalimbali kuitana dhidi yenu. Yani wataitana sasa mataifa mbalimbali dhidi ya Waislamu, taifa la huyu, taifa hili, nchi ile kule, wataitana dhidi yenu. Yani uitanaji wao kama vile watu wanavyoalikwa kula kwenye chombo cha chakula. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasa wakati anazungumza maneno haya hiyo siku, kama vile watu walivyoalikwa kula wanavyoitana kwenye chombo chao cha chakula. Mtu mmoja sasa akauliza, ya Rasulullah, kuitana huko zidi yetu ni kwa sababu siku hiyo sisi tutakuwa wachache, kipindi hicho sisi tutakuwa kidogo? Mtume akajibu, hapana. Siku hiyo mtakuwa wengi, yani Waislamu watakuwa wengi wengi wengi, Uislamu utafahamika dunia mzima sehemu zote, lakini mtakuwa kama mapovu ya mtoni yaliyobebwa na mafuriko, na hakika Mwenyezi Mungu ataondoa hofu yenu ndani ya vifua vya maadui wenu na atatupa wahani ndani ya nyoyo zenu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyoeleza mambo haya. Waislamu, kumbe Waislamu watakuwa wengi wengi wengi, lakini wengi utakuwa kama mapovu tu ambayo yanapelekwa na maji. Utakuta Waislamu wengi, Waislamu hawana nguvu katika jamii. Waislamu wengi, Waislamu hawaheshimiki katika jamii. Waislamu ni wengi, lakini Uislamu wao ni mapovu tu, hauna maana yoyote. Uislamu unachezewa, watu wanatukana na vitu mbali mbali. Kwa hiyo yule mtu alipouliza, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nini hiyo wahani? Akasema kupenda dunia na kuchukia kifo. Leo nani mtu msomi wa dini ambao anajitamba katika mitandao maeneo mbalimbali, mtu akawa yani akisikia jambo la kifo moyo wake ukawa na uhuru. Yani kila mmoja moyo wake hauwezi kupenda umauti, wala yatamannaunahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bidhalimin. Mtu atamani kifo kwa sababu gani? Anajua kwa yale aliyoyafanya. Laiti kama ingekuwa maisha haya tunayoishi madhambi yetu ni harufu, wallahi Waislamu tusingekaa kutizamana misikitini, tusingekaa sehemu mbalimbali. Laiti kama mtu ungeonyeshwa wewe ukurasa wa mambo ambayo mtu ambaye unamuamini na kumheshimu, mambo ambayo anayafanya, nia ambazo anazifanya kwa siri na matendo yake, wallahi sehemu kubwa binadamu tusingekaa kutizamana wala watu tusingewachukulia kama walivyo. Kwa sababu gani haya yote? Kwa sababu ya wahani. Mungu tayari ameshaandika, rufi'atil aqlam wa jaffati suhuf, kalamu imeshaandika na wino umeshakauka. Ndo maisha haya ambayo leo tunaishi. Hakuna mapenzi, maisha yetu yamekuwa magumu. Wahani ni kupenda dunia na kuchukia kifo. Mafunzo ya hadithi, idadi sio hoja, yani kwa Waislamu wengi sio hoja. Hadithi hii inaonyesha kuwa wingi wa watu bila kuwa na msimamo au imani thabiti hauna faida yoyote. Mtakuwa Waislamu wote dunia mzima, lakini Uislamu wenu hauna maana yoyote. Umoja wa maadui, mataifa yaliyoweza kuungana dhidi ya Waislamu kwa urahisi, hatari ya wahani, ugonjwa wa moyo, kupenda anasa za dunia, kuogopa kifo, ndiyo chanzo cha udhaifu wa waumini. Yushak maana yake ni inakaribia au iko karibu kutokea. Neno hili hutumika kuonyesha jambo ambalo lina dalili za kutokea hivi karibuni. Tadaa asili yake neno daa, kuita. Hapa lina maana ya kualikana au kuitana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anafananisha jinsi mataifa yalivyokubaliana kuwashambulia Waislamu Kama watu walivyoalikana kwenye kalamu. Yaani kwa mfano tuchukulie, tunasema kwamba Irani ni Mashia, lakini watu wasio kwa Waislamu wanajua wale Mashia Waislamu, sisi sijui Sufi Waislamu, Ahlus Sunna wote. Yani ukivaa kanzu tu ukaona swali tu ukaona sema tu shahada, wanakujua wewe ni Muislamu. Kwa hiyo mataifa yote sijui wa Israeli, wa Marekani, wa nani wa nani, wanazunguka wanamshambulia yule. Wewe kama umejitoa kwamba wale sio Waislamu wenzangu, masalafi mimi siwakubali, sijui masufi siwakubali, hilo unalijua wewe na ndani ya dini yako. Lakini umma utakavyokusanyika wanajua tunawapiga nani? Tunawapiga Waislamu. Akalatuhu, hawa ni walaji, watu waliokaa tayari kwa ajili ya kula chakula. Akasema kasaatiha, hiki ni chombo kikubwa cha chakula kama sinia au bakuli kubwa. Hapa inaashiria utajiri, rasilimali na ardhi ya Waislamu ambayo maadui wanaitamani. Ghuthau saili, ghuthau ni mapovu, takataka au vijiti vinavyoelea juu ya maji ya mafuriko. Asaili ni mafuriko au mkondo mkali wa maji. Mafunzo ya mapovu, yani mafunzo yake, mapovu haya hayana uzito, hayana mwelekeo, upeperushwa na maji tu, na hayana nguvu licha ya kuwa yako mengi. Ndio Uislamu wetu wa leo. Kama haya mapovu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatuambia tayari, hatuna uzito wowote, hatuna mwelekeo, yani hatujui tunachokifanya, hatuna uzito, hatuna mwelekeo wowote, yanapeperushwa tu na maji, hayana nguvu, licha ya kuwa wengi, Waislamu wako wengi na dini ya haki, kila kitu kimebainika, lakini tunapelekwa pelekwa, tunapelekwa peleka, tunapelekwa pelekwa tu, hakuna chochote. Akaendelea kuondoa haiba, yani heshima, ile hofu na utukufu ni hali ya adui kuogopa na kuheshimu, hata kupigana. Almahabat maana yake haiba, heshima yenye hofu. Kwa maana sisi Waislamu ni watu wenye heshima, wenye hofu, kwa sababu kwanza sisi tunamuogopa Mwenyezi Mungu, dini yetu ya usawa, ni watu watulivu, ni watu ambao wanapenda sana akhera. Kwa hata wala sio kwa Waislamu watakuwa na hofu na sisi, lakini utukufu unaondoka wakati huu, utukufu utaondoka, ile haiba ile ya kweli itaondoka katika nini? Katika maisha yetu. Utukufu wa kweli hatutokuwa nao, adui hatatuogopa wala kutuheshimu. Alwahnu, wahnu lugha ya Kiarabu inatafsiri neno lililo kama ni udhaifu au ulegevu. Katika hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifafanua kama ugonjwa wa kisaikolojia na kiroho, kupenda dunia na kuogopa mauti. Hii wahnu lugha ya Kiarabu inatafsiri kama udhaifu, yani wahni, Waislamu watakuwa madhaifu, watakuwa legelege, walegevu katika imani zao, katika mambo mbalimbali. Mtume amefafanua kama ugonjwa wa kisaikolojia na kiroho, mtu anapenda dunia na anaogopa kufa kupita maelezo. Tumalizie, tunapoipa dunia kipaumbele kuliko akhera, hofu ya Mungu inapotea. Mtu yuko radhi kudhulumu, kudanganya au kuvunja undugu ili apate mali au madaraka ya muda mfupi. Kufifia kwa nafsi zetu sisi. Wasomi wa kale, mfano Imamu Ghazali katika kitabu chake Ihya Ulumuddin, walisisitiza kuwa uharibifu wa jamii unaanza na uharibifu wa moyo wa mtu mmoja. Uharibifu wa jamii unaanza na uharibifu wa moyo wa mtu mmoja. Kwa hiyo inshallah leo kutuishia hapa. Naona kama madakika yako mengi kidogo. Inshallah kesho Mwenyezi Mungu akitujalia tutaendelea sehemu ya pili, tutamalizia na sehemu ya tatu, lakini pia mwisho kabisa tutatoa suluhisho kwa wale ambao wako hapa inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia. Lengo letu wa ma'alena ila balaghu, lengo letu ni kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu waziwazi ili tukae katika misingi iliyokuwa sawa sawa. Baada ya kutoka hapo kuhubu dunia, tutaingia sasa kwa nini vijana wetu hawana maadili, wanawakosoa mashehe kwenye komenti, wanawakosoa mashehe kwenye sehemu mbalimbali. Ipo sababu na chanzo chake, tutaileta hapa inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Alkamalu lillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.